Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho Mungu amenipa cha kuweza kuzungumza na wewe ambaye unanitazama wakati huu. Niliye mbele yako ni mchungaji na mwalimu Anselm Gerard Mwapinga. Natumika kwenye huduma na natoka kwenye huduma ya PATMO-GOMBO la Chuo inayopatikana maeneo ya Ukonga Stakishari Sabasaba. Ndipo ambapo huduma yetu ipo, ndipo kanisa letu lipo, na nimekuja mbele yako ili kuweza kubadilishana na kuweza kufundishana maandiko matakatifu, na tutakuwa na madarasa tofauti tofauti ambayo yatafahamika kama Ifahamu Biblia Yako na Ukombozi wa Ndoa na Familia. Mimi kama mchungaji na mwalimu ambao Mungu ameniita kwenye hiyo nafasi, lakini pia ni mtume wa Kristo, ni mwandishi pia wa vitabu ambavyo nimeandika vitabu hadi sasa, nimeandika vitabu kama 6 ambavyo kulingana na madarasa yetu tutakao tunaendelea nayo, tutakuwa tunajifunza kupitia humo pia. Na kitabu cha kwanza kinaitwa Mtambue Adui Yako na Shinda Naye Mpaka Umshinde. Kwa humu ndani tutaweza kujifunza adui yako ni nani, namna gani ya kuweza kupata ushindi dhidi ya adui yako. Lakini kitabu kingine kinasema Ikomboe Nafsi Yako Iliyofungwa na Shetani Kabla na Baada ya Kuokoka. Kwa huku tunaona vifungo ambavyo shetani alikufunga kabla hujaokoka, lakini pia baada ya kuokoka. Kuokoka haimaanishi kwamba umefunguliwa. Kuokoka ni hatua mojawapo ya kupelekea kufunguliwa. Ndio maana Yesu kwenye Yohana 8:31 akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwa wameokoka, wameamini, lakini bado aliwaona kama wana vifungo. Kweli ya Mungu ndio inakuweka huru. Kwa hiyo humu inasema ikomboe nafsi yako. Nafsi ndio iliyofungwa. Lakini pia nimeandika kitabu kinaitwa 2020 ni mwaka wangu wa kicheko. Hili ni neno la mwaka ambalo Mungu alitupatia mwaka huu wa 2020, na akaandika kitabu kinaitwa 2020 ni mwaka wangu wa kicheko. Kwa tukasema mwaka huu wa 2020 ni Mungu amekusudia watu kuwapa vile ambavyo walisubiria kwa muda mrefu, kama vile Ibrahim alivyomsubiria Isaka kwa muda mrefu. Maandiko yanasema kwamba Mungu akampa Ibrahimu Isaka, na Sara akasema Mungu amenipa kicheko, na kila atakayesikia habari ya mimi kupata mtoto naye atacheka pamoja nami. Kwa hiyo ni mwaka wa kicheko na wa kupata kile ambacho Mungu alikuwa amekuahidia kwa muda mrefu. Kitabu kingine kinasema Usimpe Ibilisi Nafasi. Kwa tunaona kabisa adui shetani yupo, na ili uweze kumshinda ni muhimu kutokumpa nafasi. Unawezaje usimpe nafasi? Humu ndani nimeweza kueleza masuala ya dhambi, kuwa mwaminifu kwa Mungu wako, hayo ukijiepusha nayo hutampa nafasi. Lakini ukiwa mtu mtenda dhambi, kuna mambo ambayo Mungu amekataza usiyafanye na ukayafanya, utampa ibilisi nafasi. Humu ndani nimeweza kueleza namna gani ambavyo unaweza usimpe ibilisi nafasi. Lakini kingine nasema zijue sababu za kushambuliwa na shetani kihalali japokuwa umeokoka. Unaweza kuwa umemwamini Kristo, unatembea ndani ya Kristo, lakini shetani bado akawa anakushambulia. Vitu gani vinampa uhalali shetani? Mojawapo tukaona kuna vitu vya familia, vitu vya kurithi vya familia, aidha tunazungumzia masuala ya mizimu, masuala ya kutambika na vitu kama hivyo vinaweza vikampa ibilisi nafasi. Unaweza kuwa umeokoka lakini bado hivyo vitu vikawa bado vipo kwenye maisha yako, ukampa ibilisi nafasi ya kuweza kushambulia. Kwa hiyo na kitabu kingine kinasema Jifungue Mwenyewe, vifungo ulivyofungwa kwenye nafsi yako, ambacho hakipo hapa lakini nacho kipo katika vitabu vile 6 ambavyo nimeviandika. Kwa hiyo ndani ya madarasa yetu haya ya kwa wiki ambayo ni Fahamu Biblia Yako na Ukombozi wa Ndoa na Familia, tutaweza kupitia hatua kwa hatua na mengineyo ambayo nimeshaandika kwenye kitabu, tutakuwa tunajifunza hatua kwa hatua. Na kwenye darasa la Ifahamu Biblia Yako tutaweza kuangalia nini maana ya kuifahamu Biblia yako. Lakini pia ndani ya Ifahamu Biblia Yako tutaweza kuchambua kujifahamu wewe ni nani mbele za Mungu. Mungu anakufahamu wewe kama nani. Mungu anaweza kama kujua wewe ni nani, lakini wewe usijijue wewe ni nani. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6, malaika alipomtokea Gideon, malaika anamwambia Bwana yuko pamoja nawe shujaa. Lakini Gideon anasema kama Mungu angekuwa pamoja nami, je, mambo yangetupata? Kwa Gideon anajaribu kukataa kwamba mimi sio shujaa. Shujaa gani anakimbia maadui? Kwa hiyo mbingu zinamtambua Gideon kama shujaa, lakini ye Gideon hajitambui kama yeye ni shujaa. Kwa hiyo ni swali, wewe unajitambua kama nani? Kwa hiyo Mungu anakutambua wewe kama nani, na wewe unajitambua kama nani mbele za Mungu. Kwa ni muhimu kuweza kujifahamu wewe ni nani mbele za Mungu kibiblia. Lakini jambo la pili tutaangalia kumfahamu Mungu kama Mungu wako binafsi, kumjua Mungu binafsi wewe kama wewe. Lakini jambo la tatu tutaangalia pia kumfahamu Mungu kwa majina, Kumfahamu Mungu kwa jina. Mungu amejifunua kwa majina tangu Agano la Kale hadi sasa. Mungu amejifunua kwa jina. Agano Jipya Mungu amejifunua kwa jina la Immanueli. Mungu amejifunua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa unaposema Yesu Kristo ni Mungu, lakini Mungu amejifunua kwa jina la Yesu Kristo. Ni Mungu amejifunua kama Immanuel, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Mungu aliyovaa mwili wa kibinadamu akakaa pamoja na wanadamu. Agano la Kale tunamwona huyu Mungu akijulikana kwa majina tofauti tofauti. Amejulikana kama Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova Eligibo, Jehova Makadeshi, Jehova Elolama, Jehova Elshkem. Kuna majina mengi sana. Kwa tutajifunza hatua kwa hatua, labda Jehova Shalom maana yake nini na unawezaje kuliita kama Jehova Shalom ukaona likifanya kazi kwenye maisha yako. Lakini pia tutaweza kuangalia pia namna ya kuweza kuomba, namna gani ya kuweza kuomba na kupata majibu. Wengi tunaomba, lakini swali unaomba lakini majibu huyapokei. Namna gani sahihi ya kuomba na kuweza kupata majibu kutoka kwa huyu Mungu wetu. Tutaangalia pia hatua kwa hatua namna gani ya kuweza kuomba na Mungu wetu aweze kupokea na tuweze kupokea majibu kutoka kwake. Lakini pia tutaweza kuangalia swala la ukombozi wa ndoa na familia. Tutadili nini na tutaangalia nini kwenye swala la ukombozi wa ndoa na familia? Zaidi tutaangalia kwenye masuala ya kifamilia zaidi. Tutaangalia masuala ya ukoo zaidi, vifungo ambavyo vinafunga familia nyingi, vifungo ambavyo vimefunga koo nyingi, na wengi tunateseka na wengi tunataabika, tunateswa na mashetani, tunateswa na mapepo, ni kwa sababu ya familia tulizotoka. Familia ambazo zinaabudu mizimu, familia ambazo zinatambika, familia ambazo bado hazikumjua Mungu, lakini ndivyo vifungo ambavyo vinatembea kwenye familia. Umeolewa na mtu ambaye kwao walikuwa ni wachawi, unashangaa na ile roho ya uchawi inakufuatilia. Uliolewa na mtu ambaye kwao kuna roho ya umaskini, unashangaa roho ya umaskini inakuja kufunga familia. Kwa hiyo tutaangalia hapo hatua kwa hatua na namna gani ambavyo Mungu ataweza kutusaidia kutufungua. Mungu amenipaka mafuta ya ukombozi, ya kufungua vifungo vya watu, na Mungu wangu atatufungua, na Mungu wangu atatuponya, na familia zetu zitakuwa huru, na watoto wetu watakuwa huru, na maisha yetu pia yatakuwa huru. Kwa hiyo katika wiki Jumatatu na Ijumaa, Jumatatu itakuwa ni siku ya Ifahamu Biblia Yako, tutaangalia hapo, lakini Ijumaa tutaiangalia zaidi swala la ukombozi wa ndoa na familia. Mungu akubariki sana, na napenda Mungu wangu akupe neema tuweze kufuatana hatua kwa hatua. Nilie mbele yako pia na kuaga. Naitwa mchungaji, mwalimu na mtume Hansi Gerard Mwapinga. Mungu akubariki.